Uchumi ama economics. Karibu sana. Tunaye pia Michael Leo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Najua kwamba mtakamilisha kama kuna jambo ambalo nimewacha nje. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kupeperusha maoni yako na nitaweza kuyapakua hewani moja kwa moja kutumia nambari ya SMS 22047. Naam, karibuni sana.
Asante sana.
Katika kule kuwatambulisha kuna jambo ambalo nimeliacha nje, Bwana Leo, ambalo unataka kuongezea kabisa.
Hapana, umesema Kabisa. Mimi ni public policy analyst.
Naam, public policy analyst.
Inatosha.
That's enough.
Correct.
Karibu sana Bwana Newton. Anything I've left out? Zote kabisa. Naam, mtazamaji, katika magazeti ya The Star, The Standard pamoja na Daily Nation, taarifa kuu karibu zinafanana. Katika ukurasa wa kwanza, mpiga picha, ningeomba uje uniletee picha hii kwa karibu. Tafadhali mpiga picha, njoo uniletee picha kwa karibu. Naam. Asante sana. Kwamba katika ukurasa huu wa kwanza tunayo picha ya kiongozi wa taifa ama Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe pale, na sasa atakuwa na mkutano na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kule Sagana, ambapo atakuwa anajaribu kuweka nyumba yake pamoja, na hiyo ni katika gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard, Uhuru summons Mount Kenya leaders over BBI, pia ni taarifa ile ile ambapo sasa Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuungana na viongozi kutoka Mlima Kenya, ambapo ni kama anataka sasa kuhakikisha kwamba nyumba yake ama wale watu ambao ni wafuasi wake kutoka nyumbani kabisa wapo naye bado. The contraceptives killing your libido, hiyo ni taarifa nyingine pia katika ukurasa wa kwanza. Katika gazeti ya The Star taarifa ni ile ile, Kenyatta to face anti BBI gang ama anti BBI gang in Gema meeting, kwamba hawa ni viongozi ambao wana upinzani sasa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na mswada wake, na inaonekana mkutano huu ni mkutano wa kuweza kuwekanisha pamoja ama kurudisha nyumba kwa pamoja. Michael Leo, kwa maoni yako ni kipi kinatendeka hapa kwa ufupi?
Yes. Kwanza kile kimenishangaza sana ni hiyo taarifa ya juu ya The Star.
Naam.
Kenyatta to face anti-BBI gang in Gema meeting.
Naam.
Yaani hiyo mkutano tu ni ya Gema. Nami nilikuwa nafikiri Kenyatta ni kiongozi wa chama cha Jubilee. Sasa nilikuwa nafikiri labda kama angekuwa anataka kukutana na watu kwa mambo ya BBI angeita chama chake, kila mtu wawe wa Central, wa Eastern, wawe wa Rift Valley, wawe wa Western, kila mtu wakae pamoja na waongee na wajadiliane na wajue chama inasema hivi na kila mtu anafaa afuate hii njia.
Naam.
Lakini kama sasa vile ameita tu watu wa region moja, sasa sijui wafuasi wake wengine wa pande zingine za nchi hii watafikiriaje?
Naam, inaonekana ni kama ni mambo ya bedroom kabisa haya. Bwana Newton, unaniarifu kwamba utakuwa katika huu mkutano. Ni kipi ambacho mmeitiwa huku?
Naam, ni muhimu kwanza. Kwanza tunasema before upeleke maneno yako nje, kwanza una consult familia yako kwanza. Kwa mfano, maybe uko na familia, ukitaka kupeleka maneno yako nje, kwanza unajulisha familia yako, wakuambie ama maneno yenye unataka kupeleka nje ni mzuri ama yanafaa ama yasimamishwe.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema chenye rais ametuletea huko Mount Kenya region ni muhimu sana na itaweza kutupatia mwenendo na direction kuhusiana na maneno ya
Bwana Leo, ni kama amekujibu kwamba ni nyumbani, kwa sababu kabla hajaweza kufikishia taifa lote haya mambo yake kama mswada wa BBI, ni vema kwamba wapatanishane kwanza kwa nyumba. Unakubaliana na haya?
Sikubaliani na hayo kwa sababu huyu sasa sio kiongozi wa pande moja tu ya nchi hii.
Naam.
Huyu sasa ni kiongozi wa nchi mzima na ako na wafuasi pembe zote za nchi hii na wote wanamwangalia na wanamtegemea, wanataka mwelekeo kutoka kwake. Sasa kwa vile amechukua hiyo laini ya kuita tu watu wa pande moja, mimi sijui wafuasi wake wa kutoka pande zingine za nchi hii watamwangaliaje?
Naam. Katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa The Star, huyu mwandishi amejaribu kuchana Ili tujue kwamba viongozi ambao wanampinga Rais Uhuru Kenyatta wana shida kama zipi, na wametaja parole out of development projects promised during the 2017 campaigns, kwamba zile ahadi ambazo walikuwa wameahidiwa wakati wa kampeni wa mwaka wa 2017 waweze kufanikishiwa. Political harassment of leaders and businessmen from the region, kwamba viongozi wa kisiasa kutoka Mount Kenya na hata wanabiashara sasa wanadhulumiwa na serikali, wanataka wajibiwe. Dwindling business fortunes under Jubilee administration, kwamba biashara zinadorora chini ya uongozi wa chama cha Jubilee. Low milk, tea and coffee prices, kwamba wanauza kwa bei ya chini sana maziwa, chai na hata kahawa. The return of illegal gangs, vile vikundi vya uhalifu vimerejea na vimerudi sana. The Building Bridges Initiative Task Force report, wamekuwa wakingoja sana ripoti ya BBI na bado haijawafikia. The 2019 Census report, maswali yameibuka pale kuhusu ripoti ya sensa ya mwaka 2019. Post Uhuru succession plan in the region, ni nani atakayemrithi yeye Uhuru Kenyatta? Jubilee Party succession politics, urathi wa uongozi wa chama cha Jubilee na unemployment. Haya ni migogoro ya kibinafsi ama hawa watu kama wale waliozalisha ama waliomzaa kiongozi ambaye anaongoza taifa wana haki ya kujibiwa haya, Bwana Ulio?
Mimi naona mawazo ya hawa ni mawazo ya kila Mkenya.
Naam.
Kwa sababu tukiangalia vile uchumi ya Kenya iko sasa, vile imezoroteka, kila mtu anaumia. Sio watu wa Mount Kenya peke yao. Kila pembe ya nchi hii ukienda sasa, hata ukienda Nyanza ama uende hata Northeastern, kila mtu analalamika kwa sababu uchumi haiendelei vizuri. Na hiyo ni kitu ambacho ni inafaa iangaliwe kwa makini. Na ningependa sana rais aongee juu ya hiyo mambo ya uchumi ya nchi hii kwa hii mkutano ya Sagana, kwa sababu kila Mkenya saa hii analalamika.
Naam.
It doesn't matter penye umetoka, hata kama unakaa Nairobi ama unakaa Nakuru ama unakaa Kisumu ama unakaa Kakamega, kila mtu analia ya kwamba uchumi haiendi vizuri.
Naam.
Ya pili, illegal gangs, hiyo wamesema hapo, usalama pia imeenda chini.
Naam.
Watu wanaumia, wengine hata wanapotea. Na hatuelewi ni kwa nini, hatuelewi ni kwa nini serikali hataki kufuata hii maneno ya usalama kabisa, ili kila mtu asikie.
Kwa sababu hivi majuzi tulisikia kwamba kikundi cha Mungiki kilikuwa kinadaiwa kimerudi kuwahangaisha wananchi katika maeneo ya Gatundu.
Yeah. Na sio Gatundu peke yake. By the way, Mungiki unajua wakirudi wamerudi kila mahali, hata iwe Laikipia, Murang'a, wanapeleka watu mbio sana.
Naam. Unadhani kuna uhusiano kati ya kurejea kwa vikundi kama hivi na nafasi za kisiasa mahali changamoto za kisiasa kwa wakati huu?
Inawezekana kwamba kuna siasa ndani, lakini ukiona vikundi kama hivyo, vikundi haramu kama Mungiki wakirudi, hiyo ni kuonyesha kwamba serikali imelegeza kamba ya kuleta usalama kwa nchi.
Naam, shukrani sana. Bwana Newton, shida haswa ya viongozi vya maeneo ya Mlima Kenya na urathi iko wapi?
Naam. Naam.
Tishio lao ni gani?
Kwa ukweli kuna mgawanyiko katika viongozi wa Mlima Kenya. Tukiangalia katika maeneo ya development kuna uhaba wa maendeleo. Ukiangalia maneno kama uongozi katika serikali, kuna vikundi mbalimbali zimejitokeza, vingine vinapinga serikali, vingine viko ndani ya serikali, vingine vinaunga mienendo ya serikali. Kwa hivyo mimi naweza sema chochote ambacho rais angefanya muhimu sana ni kuwaleta pamoja viongozi wa Mount Kenya na kusikiza mashida za kila kiongozi kulingana na maoni ya wananchi.
Na wakati ambapo wanaongea juu ya kuelezewa kuhusu mipango ya urithi wa uongozi, tishio lao ni gani?
Naam. Naam.
What is the main problem with the succession politics?
Kwa wakati huu Rais Uhuru Kenyatta ndiye kiongozi wa kwanza, the kingpin wa eneo la Mount Kenya. Hatujapata kingpin mwingine. Kwa hivyo kuna uoga iwapo Rais Kenyatta atatoka uongozini baada ya hii miaka 10, jamii ya Mount Kenya itatupiliwa mbali na itakosa representation katika serikali. Kwa hivyo Ni muhimu viongozi wa Mount Kenya waweze kukaa chini ndio tuweze kujua mwelekeo na njia ambayo tuweza kufuata.
Naam. Bwana Oleo, succession politics, kwa sababu wanasema kwamba kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza katika wakati huu tunapozungumza juu ya BBI na hizi nafasi za kuungana kisiasa. Kwa ule wakati mwingine viongozi wa Mount Kenya waliweza kutamka na wakasema kwamba hawataunga mswada wa BBI kwa sababu the parliamentary system ama ule utawala wa bunge hautawafaa wao kwa sababu utachanganya siasa za idadi ambazo wao wanaona kwamba wanazo. Na tulisikiza matamshi ya viongozi wa kike ambao walikuwa wakimpinga Waiguru wakisema kwamba inaonekana amejiweka katika nafasi nzuri na hata akamuunga Raila Odinga kule Kibra nafasi nzuri ya kuwa naibu wa rais, na kwamba hawatakubali mwelekeo wa uongozi kama ule. Unadhani kwamba viongozi wa Mount Kenya wanapokuwa na upinzani kama huu sasa, rais mwenyewe akienda kuwatuliza ama kuweza kuwapoesha, tishio lao kuu katika siasa za urathi ni gani?
Umeuliza swali mbili. Kwanza, swali la kwanza ni kulingana na mambo ya BBI report. BBI report hakuna mtu ameiona. Labda rais ndiye ameiona kwa sababu hii ni mtoto wake yeye na Raila, labda wao ndio tayari wameiona hiyo. Sisi raia hatujaona hiyo report. Kwa hivyo mimi sielewi kwa nini watu wanatusiana juu ya hiyo BBI report na watu wanarushiana maneno na watu wanasema vitu vingine kali kali sana juu ya hiyo report. Mimi ningependa kusema tungoje tuone yale yaliyo ndani ya hiyo report ndio tujue kama tutaenda parliamentary system ama kama hatutaenda parliamentary system. Hiyo ndio ya kwanza. Swali lako la pili ni uradhi wa uongozi Mount Kenya region. Kisiasa mimi sijui siku ile mtu huchaguliwa ati Muga sasa ndiye ataongoza nyinyi, mimi nikienda. Kwa siasa kila mtu anajipigania na anashinda wengine na anaongoza. Mimi sijawahi angalia siasa kwa sababu hatuko kwa ufalme. Unajua kwa ufalme ndio tunasemanga king fulani akienda, mfalme fulani akienda, prince fulani atamfuata na prince fulani atamfuata. Lakini kwa demokrasia kila mtu atapambana tu na waacha watu wang'ang'ane. Tutapata kiongozi Mount Kenya region.
Naam.
Sio lazima tungoje Uhuru atuambie ni fulani ataongoza nyinyi. Kwanza huyo ndiye atapigwa sana.
Naam.
Akijaribu kusema ati ni fulani, huyo ndio atanyoroshwa, ataona hiyo kitu.
Newton, umesema kwamba hamjajua ni nani atakayechukua usukani.
Naam.
Ni nani kutoka Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wanataka wachukue usukani baada ya kustaafu kwake Rais Uhuru Kenyatta?
Naam, kwa wakati huu hatuna hiyo information.
Naam.
Lakini kwa kwangu, kwa opinion yangu naweza sema
Who is in the people's hearts now that you're a politician? Wewe kama mwanasiasa wa kule, ni nani yupo katika roho za watu?
yeah. I think the president himself is still the dominating kingpin.
Naam.
And hatujapata mwelekeo mwingine.
Naam.
Sasa tunangoja BBI tujue nini iko ndani ya BBI. Kama iko maneno inaweza favor the president aendelee kuwa kingpin wa the Mount Kenya region, tutamchukua. Lakini kama BBI haitakuwa imedokeza maneno ambayo inaweza fanya kiongozi wetu waendelee, tutajua mwelekeo wenye tutafuata.
Naam.
Naam.
Shukrani sana. Wacha basi tuendelee siasa, tuweze kuweka kando kidogo tu, lakini katika ukurasa wa 5 hili ni jambo ambalo linaendelea kuzungumziwa, ni kongamano la ICPD ambalo lilipingwa sana ama lilipewa upinzani mzito na kikundi kilichoongozwa na viongozi wa Marekani. Waliita mkutano wa wanahabari na wakaweza kudokeza kwamba wao wanaupinga ama wanalipinga kongamano lile kwa sababu kuna nia fiche pale ambapo hili kongamano linataja kwamba mwanamke atakuwa na haki katika afya ya uzazi, na wakasema kwamba nia basi pale ni kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke anaweza kuavia mimba. Na tunajua kwamba kwa wakati huu Marekani imeweza kusitisha matumizi ya ufadhili wake katika masuala kama haya. Sasa hivi katika ukurasa wa 5 wa The Daily Nation, makanisa na wale watetezi wa haki wameachana ama wametengana katika swali hili. Watetezi wa haki wakisema kwamba ni haki ya mtu binafsi Anapopatikana na mambo kama haya kujifanyia uamuzi yeye mwenyewe, lakini wadini wanasema kwamba masuala ya maisha ni masuala ya kiulimwengu na si eti mtu binafsi ana nafasi ya kuweza kufanya maamuzi. Nyinyi kama viongozi, hisia zenu ni zipi, Bwana Olieo?
Kwanza wacha tuangalie vile hiyo taarifa imeletwa hapo. Churches and activists differ over abortion.
Naam.
Kanisa kawaida ni mlinzi wa
Maadili.
maadili. Is always pro-life.
Naam.
Kanisa by nature is always pro-life. Sioni siku ile kanisa itawahi kusupport mambo kama ya abortion ama contraception ama mambo kama hayo, kwa sababu kanisa na mambo ya Mungu ni kama hawezi kubali mambo kama hayo. Lakini kile muhimu nataka kuongea juu ya hiyo conference, kongamano hiyo. Kama ushawahi kuenda kwa kongamano lolote international ama even national ambaye inaleta watu pamoja, usipochunga unaweza toka hapo na hata hujui ni nini kilijadiliwa hapo. Kwa hivyo kanisa kama ilikuwa na nia ya ku influence outcome ya hiyo kongamano, wangekuwa involved kutoka mwanzo, wakati agenda ya hiyo conference ilikuwa inatengenezwa, wakati delegates walikuwa wanachaguliwa, wakati rapporteurs walikuwa wanachaguliwa, kwa sababu hao rapporteurs ndio wenye watatoa final report. Sasa kama hauko kwa hiyo process yote, ni ngumu sana uinfluence sasa the outcome. Hiyo hufanyika kwa conference yoyote. Ukitaka kuinfluence outcome ya conference, get involved from the word go. Ujue agenda ni nini, nani atasema nini, speakers watakuwa kina nani. Hakikisha ya kwamba hata speakers ambao wanakubaliana na maoni yako pia wako hapo, wale ambao wataongea juu ya issues close to your heart. Lakini ni kama kanisa walislack kidogo na hiyo kitu ikapangwa bila wao. Sasa vile sasa ni kama macho walifungua macho mwisho wa laini. Sasa ndio wanaona kumbe hii kitu imefika hapa. Kwa hivyo next time going forward, makanisa ni vizuri wasomange hizi vitu mapema na waanze kuinfluence mapema ili mambo yao pia yawe ndani ya hiyo conference, yajadiliwe kama mambo mengine, ndio wapate outcome ambayo wanaitaka.
Naam. Naam. Na wakati ambapo kikundi hiki wanakuja katika nchi ambayo ina host ama inashikilia kongamano hili na kupinga, unadhani kwamba labda hawajaonyesha heshima kwa kongamano lenyewe na kule kuwa inatendeka katika nchi hii?
Hapana, unajua conference wanaweza enda nchi yoyote.
But they chose to come to where the conference is.
They just chose to come here, which means wanaweza chagua kwenda hata Uganda, wanaweza chagua kwenda Argentina, lakini
No. Na kwa sababu kuna nchi zingine ambazo zinawaunga mkono ambao wanapinga tena kongamano hili, mbona hawakuenda katika nchi moja wapo ya nchi hizi ambazo zinapinga kama Uganda, kama Haiti, wakafanya kupinga kule?
kuja Kenya ni rahisi ku explain.
No.
Unajua Kenya iko na maofisi mingi ya United Nations, kwa hivyo tayari iko na hiyo presence. Wakikuja hapa wanakuja tu kuingia kwa structure zao ambazo are already existing. Unajua kwa hizo nchi zingine hawako na presence kubwa, kwa hivyo their choice for Kenya was easy to understand.
No.
This is part of their system.
Naam, shukrani sana. Bwana Newton, mtu aliuliza kwa sauti kubwa sana kwamba itakuwaje kwamba sasa sisi kama Waafrika, mabara la Afrika, tunaonekana kwamba tunafunzwa maadili na nchi za uzungu.
No. Kwanza tulikoloniziwa na nchi za nje, Amerika, Britain, Germany na kwa hivyo tunafuata mienendo sana sana, tunafuata mienendo ya nchi zenye wametupa freedom. Kwa hivyo naweza sema hii maneno ya kuavya mimba italingana na constitution za nchi tofauti tofauti na makanisa yetu.
Naam.
Kwanza mwanzo Makanisa yetu haiwezi itikisha, haiwezi kubalisha maneno ya kuavya mimba. Lakini kulingana na katiba, katiba inaangalia maisha ya mwananchi. Kwa mfano, hiyo mimba yenye mama ako nayo inaweza dhuru maisha yake ama haiwezi dhuru. Kulingana na katiba, kama mimba itadhuru maisha ya mama, inabidi imetolewa. Lakini kulingana na kikanisa, hiyo maneno haiwezekani kutoa mimba. Mtoto anapaswa azaliwe. Kwa hivyo kanisa haiko ndani ya hilo kongamano, kwa sababu mara mingi hilo kongamano linajaribu kuenda beyond na maneno ya makanisa. Naam. Kwa hivyo naweza sema hilo kongamano liweze kuinclude makanisa na lisikize venye kanisa linasema na aweze kukaa chini na wapate na solution.
Naam, waje wakakubaliana. Bwana Olio, what's your take? Should women have the right or not?
To abortion.
If it's a yes or no answer.
I think that question is not a very straightforward question. Sio straightforward.
No, it would be. It would be.
Because
Let me put it, make it straightforward.
yes.
Kwamba mwanamke akiwa na haki, SR, sexual rights, sexual reproductive health rights, kama ako na haki inamaanisha kwamba wakati ambapo si eti katiba imesema kwamba maisha yake yapo hatarini, yeye kama binafsi ana haki ya kuamua kwamba labda kwa sababu hili ama lile nataka kufanya haya na haya na hii afya yangu. It's a yes or no thing.
My take is very simple. Mwanamke ako na haki kufanya abortion only if her life is in danger.
Yeah.
So she does not have the right.
Or if the life of the unborn baby is
She does not have the right.
So she doesn't have the right.
in danger.
Yeah.
Same to you.
No, it's qualified.
Hana haki,
Is a
Ana haki.
hana haki yeye mwenyewe kuamua kama maisha yake hayapo hatarini.
Haki yenyewe ataipata kulingana na naam, naam.
Hivyo basi ikipachikwa mtoto azaliwe.
Yes.
Mtoto azaliwe.
Naam, shukrani sana. Mimi ni mdini, sijatofautiana nanyi. Katika gazeti ya The Daily Nation, katika gazeti ya The Daily Nation ukurasa wa kwanza ni ule ule tulikuwa tushazungumza. Ukurasa wa tatu, Kenya suffers as KNEC refuses to replace lost ODFS certificates, kwamba katika nchi yetu ukipoteza cheti chako cha KCSE, cheti cha KCPE ama ile ingine inaitwa nini ile ambayo huwa unapewa ukimaliza shule, Living
Living certificate.
Living certificate.
certificate, unapopoteza hautaweza ku replace ama kupewa nyingine, na hiyo imezungusha watu sana sana. Olio, sijui kama una kauli hapa, ila najua ni jambo ambalo sisi hatuwezi tukazungumzia. Naam.
Hiyo si ni kawaida. Mimi unajua ukipoteza certificate yako wakati yoyote, huwa inakwanga hivi, unaenda kwa KNEC na wanaandika barua direct to wale ambao wanahitaji hiyo certificate yako.
Naam.
Wana communicate, wanasema huyu Corazon ni ukweli alisoma mahali fulani na alipata hii na ni sisi ndio tumeandika. Sasa hawakupatii certificate, wanaandikia how direct.
Kwa hivyo you can't replace it, lakini barua ya kuthibitisha kwamba ulisoma huwa inapatikana.
Hivyo ndio hiyo anapatikana.
Naam, hakufai kuwa basi na wito kwamba ukipoteza cheti KNEC taasisi ile iweze kuleta nyingine ama kukupa nyingine.
Ningependa kusema ya kwamba by the way wange replace hizo vitu, kwa sababu kipande ikipotea si huwa tuna replace, passport ikipotea tuna replacewa.
Naam. Naam. Tuna replacewa.
Kwa hivyo mimi sijui kwa nini waliona ya kwamba certificate wasi replace. Kama ingekuwa mimi ningesema wa replace hizo.
Naam.
Mwanzo tulikuwa na maneno ya huduma namba. Huduma namba ilikuwa iweze ku hold hii maneno yote ya certificate na ya kila kitu.
Na usikumbuke, I mean, usisahau, samahani, kwamba tulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusu Huduma Namba.
Huduma namba.
Tukuwa na thibitisho kwamba kungekuwa na usalama wa ujumbe. Naam.
Iwapo sasa nimesikia kutakuwa na second phase ya huduma namba, ingekuwa muhimu kama hiyo maneno ya vyeti vyetu, certificate zetu tungeweza kuzipata hata iwapo, unajua mara mingi human is to error. Unaweza poteza certificate yako, kwa mfano inaweza chomeka, unaweza ipoteza kwa mbinu zingine,
Inaweza ibiwa pia.
Inaweza ibiwa. But why would we need Huduma Namba for such things?
inaweza ibiwa.
I mean, tayari tuna njia nyingi sana za kuweza kuhifadhi jumbe ambazo ni za kibinafsi. Mbona tunahitaji tena njia nyingine kama Huduma Namba?
Huduma namba itatusaidia kuretrieve Zile documents zako zote, kama ni ID, kama ni certificate, kama ni birth certificate, kama ni ya shule, itaweza huyo namba ikiwekwa kwa system itaweza kutoa vyeti vyako vyote na itatoa information yako yote.
Haitakuwa hatari sana kwamba katika kidole kimoja tu, matumizi ya kidole kimoja, mtu mmoja anaweza kupata jumbe zako zote za kibinafsi, hata zile za matibabu, masomo, kila kitu kutumia kidole kimoja tu?
Naam, kidole kinatumika kwa kupata information kwa huduma namba, na kwa mbinu nyingine bado kuna picha yako. Kwa hivyo kidole hakiwezi tumika kupata information ya
Na kidole nikimaanisha kwamba one click, kwamba mtu anapojaribu tu kwa mara moja atapata jumbe zote zako za kibinafsi, kuanzia masomo, matibabu, kila kitu, hata kazi yako na sura yako na bibi yako na watoto wako na hata mahali ambapo wewe unaishi na kazi, kila kitu just from one click.
Yeah, it's a one click. Naam.
Isn't that dangerous? Na bila hata thibitisho kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha.
Inaweza leta maneno ya ukosefu wa usalama. Kwa mfano, mtu anaweza tolewa kidole kikaenda
Naam. Kikang'olewa kikapelekwa pale.
Naam.
Naam, shukrani sana Bwana Leo, kama una kauli hapo basi tuendelee tukimalizia Daily Nation.
Sasa kwanza huduma namba mimi sikuona haja ya huduma namba hata kidogo.
Aha. Aha. Naam.
Mimi sikuona kwa sababu hata saa hii nikikupatia ID namba yangu utapata every information you want about me in this country today.
True.
Hata saa hii nikikupatia ID number, nikienda tu kwa bank saa hii na niseme nimepoteza bank card na hizo vitu vyote, wataniuliza na wewe unaitwa nani fulani fulani, ID number yako ni gani? Watai type tu na itatoa everything that is needed. Kwa hivyo kwangu kibinafsi mimi nafikiri huduma namba ilikuwa mradi, ilikuwa tenda ya kukula pesa ya raia, sababu supplying hizo gadgets za registration, unajua walikuwa na biometric systems again, eh?
Ya kukula pesa ya raia.
Na tulikuwa tayari tuko nazo kwa IEBC, bado walinunua zingine. Ilikuwa tu mradi ya kukula hiyo pesa ya raia, lakini mimi sikuona kazi ya hiyo kitu mpaka leo hii. Tulimaliza huduma namba. What happened?
Vile vikaratasi bado nyinyi mnavyo? Vile ambavyo watu walipewa.
Hata zingine zilipotea, which means hata gava haikuwa serious.
Naam.
Kuna kijikaratasi tulipatiwa iwapo ndio tuweze kungoja permanent card.
Kadi yenyewe.
Hadi wa leo hatujaipata.
Naam. Na watu wengi wameipoteza.
Na swali ni with or without hiyo huduma namba, what has changed in your life? Hakuna. Si maisha yako inaendelea tu.
Ni Naam,
Kuna service yoyote ya serikali ambayo umeshindwa kupata kwa sababu hauna huduma namba?
naam.
Basi ilikuwa tu mradi.
Najua kwamba sababu kuu ya Wakenya kuuliza maswali ni kwamba hakuna aliyejitokeza na akawaelezea Wakenya umuhimu wa huduma namba na hata sababu ya kuendelea na mradi ule, lakini hayo najua kwamba yatakuja funguka pia. Ukurasa wa mwisho wa The Daily Nation tukimalizia, Treasury eyes parastatals to ease biting cash crunch, kwamba sasa vikapu vya serikali ni kama vimekauka, na kwa sababu hiyo sasa parastatals wanaitishwa pesa, na Kenya Pipeline Company tayari ilikuwa ya kwanza kuingiza bilioni 5 katika kapu la National Treasury. Hii bado tunajua haya hata baada ya kugundua kwamba mikopo yetu iko juu na kwamba tunataka kuongeza viwango vya mikopo ili tuweze kumalizana na mikopo mingine, na pia tuna miradi kama ile ule mradi wa barabara kuu ambao sasa tena tunajaribu kuangalia ama kutafuta pesa nyingi zaidi, more money, ili uweze kukamilisha miradi kama hii. Bwana Ulio, what's going on here in your opinion? Parastatals now easing the biting cash crunch.
Kwanza mimi husema hivi, mwezi wa pili mwaka huu,
Naam.
the Budget and Appropriations Committee ya Bunge ambaye mwenyekiti wake ni Kimani Ichung'wah, walikuwa wanahoji wao wakubwa wa Treasury na KRA, na waliambia hao wazee ya kwamba estimates, revenue estimates from KRA na Treasury were inaccurate. They were exaggerated.
Inflated, no.
Hawakukubali mwezi wa pili.
Mwezi wa sita bunge wakaleta budget, bunge ikapitisha. Now mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapa, almost 3 months later, wanakubali ya kwamba kuna pesa. Na hiyo ndio waliambiwa mwezi wa pili ya kwamba hamna pesa. Semeni, kubaliini ya kwamba hamna pesa, mkileta budget mlete ile inalingana na ile pesa iko. Walisema hapana, pesa iko, budget yetu ni kubwa. It is high time sisi kama Wakenya tuhakikishe ya kwamba Treasury na KRA wanatupatia clear statistics, honest statistics.
Ni madai ambayo si mara ya kwanza Wakenya kusema kwamba hata zile idadi na takwimu ambazo tunazipata si za ukweli. Na watu wakajiuliza swali mara mbili, ni kwa sababu wale ambao wana jukumu la kuweza kufanikisha zile takwimu hawana ujuzi wa kutosha? Is it because we are not led by economists themselves? Ama ni kwa sababu hawana nia ya kuwa wasio na udanganyifu? They have no intention.
Hawana nia ya kusema ukweli.
Naam.
Kwa sababu wanacheza siasa na hizo figures. Wanataka kuonyesha ya kwamba economy inaendelea vizuri, watu wajue ya kwamba sasa Kenya iko na budget ya 3 trillion. Na zamani wakati Nyayo alikuwa anaenda tulikuwa na budget ya 200 billion. Sasa tumeendelea sana. Na ni uongo. Kwa sababu kama ni tuko na budget ya 3 trillion, iko wapi hiyo pesa? Haiko. Ni hawana nia ya kusema ukweli kwa haya maneno, na ni vizuri waambiwe ya kwamba kuanzia leo wasemange ukweli.
Naam. Shukrani sana Bwana Newton, kwamba taasisi za serikali ama parastatal sasa zinarudisha pesa katika kapu la taifa. Maoni yako ni yapi?
Kwanza nitasema kwamba uongozi wetu uko na kashida katika uamuaji wa budget na maneno ya development na pesa yenye itatumika huko ndani. Kuna scam, kuna ukorogaji wa information. Kwa hivyo naweza sema hii maneno ya pesa tuweze kuangalia most of the organizations kutoka nchi yetu. Kuna organizations ya raia wenyewe. Kwa mfano, mkijadiliana maneno ya bajeti, kukuwe na kitu inaitwa public participation. Mnauliza raia, mnauliza wananchi wangetaka wafanyiwe nini na wahakikishe chenye kitafanyiwa kitaendelea. Ndipo ile pesa itaitishwa ikuwe na utaratibu na ukweli. Na kulingana na maneno ya parastatals, ni kusema serikali imekuwa na muda mgumu sana kushirikisha their services kwa wananchi. Kwa hivyo wameona mbinu muhimu sana ni kutumia parastatal ndio iweze ku include wananchi ndani yake.
Naam, ni kauli yake Bwana Newton. Tukimalizia tena la mwisho kabisa, gazeti la Standard ni kwamba tuliona masaibu yake Gavana Cyprian Awiti wa Homa Bay, Bwana Ulio, kwamba Awiti alifika pale mbele ya kamati ile ya Seneti. Inasemekana kwamba aliweza kufikisha kwamba ripoti iliyoandikwa katika lugha ya Kijerumani ya kuweza kuelezea kwa nini amekuwa nje na kwamba revenue collection imerudi chini, na akasema kwamba ni kwa sababu wavuvi sasa wanahama kutoka maeneo yale na kwenda kwingine, na mambo mengine mengi kama matumizi ya fedha kwa ajili ya mambo kama mafuta ya gari, matumizi yale. Naye pia akaweza kusema kwamba kwa ukweli kwamba kuna umaskini katika maeneo ya Homa Bay, kuna magonjwa pale. Akaulizwa kwa sababu gani basi pesa zinatumika kwa njia hii ama nyingine, ila si kwa njia ya kuleta chakula na kuweza kushughulikia matibabu na mambo kama haya. Taswira iliyo katika kaunti ya Homa Bay ni taswira inayosema nini kuhusu ugatuzi kwa ujumla ama kuhusu uongozi magatuzini?
Kwanza kusema ukweli kwangu Awiti, Cyprian Awiti is a very big joke kwa mambo ya ugatuzi. Homa Bay County ndiyo county kubwa zaidi huko Ujaluoni. Kile shida iliyo Homa Bay sio ati wavuvi sijui wamehama wameenda, wametoka pande fulani wameenda pande fulani.
Sio ati watu wamekataa kulipa ushuru vile alikuwa anasema, sio ati alikuwa, hizo ni siasa. Shida ya Homa Bay is very simple, is lack of leadership. Na ni vizuri Awiti aambiwe ya kwamba hajapea watu wa Homa Bay proper leadership. Na leadership sio lazima wewe uwe hapo in person. Leadership means structures, developing structures that can work even in your absence. Kila binadamu anaweza gonjeka, tunamwombea apone haraka. Alikuwa mgonjwa, alienda India, alienda Germany. Lakini ukiwa na uongozi mzuri, hata kama hauko, unaacha system ikiendelea. Kwa hivyo, kwa vile hata sasa tuko hapa, kwani mwenye hii station ako hapa saa hii? Lakini si mambo yanaendelea vizuri?
Naam.
Kila kitu inaendeshwa vizuri kwa sababu kuna muongozi, kuna uongozi vizuri na kila kitu inaanguka mahali pake. Kwa hivyo Awiti asicheze na akili ya watu. Hiyo yote ni upuzi wake, na najua kuna ufisadi hapo kwa hiyo county, na najua pesa inaibiwa na watu hawapati services. Anajua hizo zote. Hata Homa Bay town itself, hata garbage haichukuliwi, na hapo ndio hata ofisi yake iko, na anajua. Sasa anataka nani aamini hiyo stori zake za hadithi za Abunuwasi hizo?
Kule kwa ground wanasema ni uchawi. Naam.
Sasa alirogwa na nani? Na Muga.
Na Muga.
Na kulingana na maoni yangu, wananchi wamelegeza kamba katika utoaji wa ushuru. Kuna supportive information kwa nini wananchi wamefanya
Wamelegeza kuleta ushuru.
wamelegeza kamba.
Naam.
Maendeleo hakuna Homa Bay. Kwa hiyo mwananchi ameshindwa, mbona nilipe ushuru na hakuna maendeleo?
Naam.
Kwa hivyo wananchi wengi wanajaribu kuondokea ulipaji wa ushuru. Na kama rafiki yangu alivyosema, pia kwenye uongozi, uongozi mwenyewe uko na shida.
Naam.
Katika utekelezaji wa maneno ya ushuru ipo chini kabisa. Kwa mfano, ni uwajibikaji wa kiongozi kuenda pale kwenye mabiashara na kuenda pale kwenye miji yetu kuangalia maneno ya biashara venye inaendelea. So kiongozi akikosa kufika hapo, itabidi maneno yote itupiliwe mbali na kukose kuwa na umakinifu katika utekelezaji wa
Kama katika utendakazi. Shukrani sana Bwana Newton, shukrani sana Bwana Ulio mtazamaji. Ni taarifa magazetini, ikiwa ni awamu ya Ijumaa ya TV47 Macheo, ukiwa nami Corazon Sefan. Tutaangazia mitandaoni kule kwenye Twitter, tuone ni yepi ambayo uliweza kusema kuhusu yale ambayo yametuhusu sisi kama Wakenya katika wiki hii ambayo sasa inakamilika. Lakini kwa sababu ni Ijumaa, tutakuwa na burudani kutoka Halisi The Band ambao tayari wamefika studioni. Tutakuwa na poetry kidogo ama ushairi naye Oyomboya, lakini kwa mara nyingi sana tutakuchezea burudani za rumba. Hivyo basi unaweza kuitisha rumba yako ukitumia nambari ya SMS 22047. Naambiwa na Emmanuel Nonda kwamba hapa basi anakupakulia roga roga extra muzika.